Wewe unasikia sasa watu wenye wako hapa hivi chini ni wazazi wa huyu msichana ako hapa hivi kando mdogo, lakini kabla tuendelee, eka in mind that hawa watu ni deaf. Aya, huyu mtoto wao mdogo amegenya, lakini hawawezi mzika, na the reason yenye hawezi mzika ni kwa sababu hawajui mahali penye yako. Aya, on Monday ya hii wiki huyu mtoi alipelekwa hospitali fulani inaitwa Nakuru Provincial, akaenda huko akapelekwa, akaandikiwa that yeye ni mgonjwa, alikuwa na pneumonia. Lakini after one day, which is on Tuesday, huyu mtoi akagenya. Unanipata? Na hiyo Tuesday akapelekwa Nakuru, hiyo level 4 hospital yenye iko kama ni level 5. But sasa kwa mochari sasa on Thursday wazazi wamekuwa sasa wakitayarishanga mambo ya mazishi ya huyu mtoto. Sasa alikuwa anafaa kuzikwa on Thursday pande za Bomet. Sasa si ni wakujie mwili sasa hiyo on Thursday ndio isafirisha waende Bomet. Usiki sawa wakikuja, sawa wamekuja hawa wazazi pamoja na marafiki zao, lakini saa pale hivyo kwa mochari sasa ndio wapewe mwili. Ai, usiki sawa wamekaa wamekalishwa ni aje. Mtu mmoja wa attendant huko ndani akakuja akawaambia that hiyo mwili ya huyu mtoi wenu imekauka sana vile hata haiwezi ikavalishwa nguo, like ni ngori, so wacha itulie tulie kidogo ndio tuweze kuivalisha nguo. Ah, sasa si familia sasa ni media hapo hivyo nje. But sasa usikii masaa imeenda, masaa imeenda, masaa imeenda na familia sasa imeanza kuwekea hospitali pressure, or rather hiyo mortuary pressure. Usikii saa amini usiamini, wanakuja kuambia that sasa mtoto wenu alidisappear. Na mtoto wao after kudisappear, like sasa hii time yote, like sijui hii mtoto mwenye alikuwa amekauka, sijui tena alirudi akadisappear aje, like ako wapi? Na unasikia sana noma ni ati hospitali yenyewe ikiulizwa inasema ati hiyo wiki kuna watu watano wenye walikuwa wametoka nini kwa hiyo mochari walikuwa wameachiliwa, na after watu watano wameachiliwa, so hapo ndio penye wanaona ni kama kunaweza kuwa kuna ka mixed up ikue mtu alipotelea hapo. Basi sasa hawa watu vile wenye walikuja mtoto wanauliza kama kunaweza kuwa na ka mix up, mbona msiite hawa wazazi watano juu record zao ziko, muwaite wakuja wa identify kama walibeba mtoto wa mtu mwingine. Then sidhani kama ni possible, ama nyinyi niwaulize, is it possible mtu aende mochari alafu identify mwili ya mtu mwingine? Then unaona mahali sasa penye nafanya history hasa inakaa fishy ni penye walisema that already mtoto ako ndani amekauka aizi aka. But sasa history yote iko na DCI, ndio sasa DCI watajaribu ku unpuzzle hiyo mystery yenye iko kwa history yote, juu mtoto, unajua mtoto si ati ni kitu ati utasema ati imepotea bana, huu ni mtu mazee. Mazee, familia iko hapo hivyo sasa imechanganyikiwa huko hivyo mtaani. Sasa mahali mazishi ishapangwa, watu wako huko hivyo wako devastated, wanashangaa watu wenye wanafaa kuja mazishi waletea mtoto hawamleti. Sasa ndio wanaambiwa ati kumbe huku hivi pande za Nakuru mambo imechemka mazee, juu mwili ya mtoi mwenye anafaa kuzikwa hayuko. Sasa watu kama hao mambo yao itaenda aje sasa, eh? Na watu wa mainstream mazee, na hope mtaendelea tu kuweka hii story kwa macho zetu, ndio isikuwe ati mmeishia tu hivi alafu sasa ipotee tuanze kukwe mazee muishe jo.